بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia nguzo ya al-imanu bil yawm al-akhir, nguzo ya kuamini siku ya mwisho. Katika kikao cha jana tulianza kabla ya kumalizia darsa kuzungumzia yale mambo yanayoingia chini ya al-iman bil yawm al-akhir. Tukataja fitnatul qabri, kuamini mtihani watakaopewa watu wanapozikwa kaburini. Na leo biidhnillah taala tutaanza katika yale ambayo ni wajibu kuyaamini ili aambiwe mtu ameamini kweli siku ya mwisho. Adhabu alqabri wa na'imuhu, kuamini adhabu ya kaburi, kuwa waovu wataadhibiwa, wa na'imuhu, na kuamini neema na starehe watakazozipata watu wema kaburini. Kwa kaburi sio moja kwa moja kuwa ni adhabu, bali wapo wanaoingizwa kaburini ikawa ndiyo starehe kwa wao na kupumzika kwa wao. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: عذاب القبر ونعيمه فيكون للظالمين من المنافقين والكافرين. عذاب ya kaburi hii itakuwa ni kwa wale madhalim katika wanafiq na kuffar. قال الله تعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na lau ungeliwaona madhalimu wanavyokuwa katika mahangaiko ya mauti, katika sakaratul maut, namna inavyotolewa roho yao na ile tabu wanaoipata, na malaika wamewanyooshea mikono yao wakiwaambia zitoeni roho zenu, sababu roho ya kafir haitaki kutoka, yajua ikitoka ingia kwenye nini? Adhabu. Kwa hivyo itakuwa yashikamana na mwili wake, na malaika watakuwa wakiivuta kwa nguvu ile roho yake, huku wawaambia akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq. Leo, na hapa ndiyo mahalu shahidi, kuwa leo mtalipwa adhabu ya fedheha kwa sababu ya mliokuwa mkiyasema juu ya Allah yasiyokuwa ya haki. Kwa ni pale pale inapotolewa roho yake aambiwa leo uenda kwenye adhabu, pale inapotolewa roho yake. Al-yawma, leo, tujzauna adhab al-huni wa kuntum an ayati tastakbirun, na mlivyokuwa mkizifanyia kibri aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya ni katika aya ambazo wamezitaja wanaovyuoni kuwa ni dalili ya adhabu ya kaburi.
Na aya nyingine ni aya ya suratu Ghafir, qala wa qala ta'ala fi ali Fir'aun, Allah akiwazungumzia watu wa Fir'aun asema an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyyan, wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni wakiwa makaburini, wauona moto wa Jahannam na wahisi ule moto wa Jahannam asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'atu, na itakapofika saa ya kiyama, basi patasemwa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokali zaidi. Kwa hiyo wataadhibiwa katika makaburi yao na wataadhibiwa siku ya kiyama. Na hii ni dalili ya wazi katika Quran juu ya adhabu ya kaburi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelitaja katika sunna yake, yani kuwepo wa adhabu al-qabr. Na pamoja na kuwa hili jambo limethibiti na liko wazi, yapo katika makundi potofu yanayojinasibisha na Uislamu wanaokanusha hili jambo kuwa hakuna adhabu al-qabr. Na hawa tutaelezwa kwa mwisho namna alivyojibu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Yataka tuelewe kuwa hawa tunaowazungumza sio kuwa ni makafiri, la, ni Waislamu na wakanusha adhabu al-qabr. Na katika mapote mashuhuri sana katika yale mapote yanayokanusha adhabu al-qabr ni Hizb at-Tahrir. Hizb at-Tahrir wale mnaona wanaosema khilafa is the answer, wale ni katika makundi ya ki'tizal, wale ni mu'tazila katika akida yao, kwa wao hawaamini adhabu al-qabr. Hamnaona wanaitwa Hizb at-Tahrir. Na asiwadanganyeni mtu akakwambia lakini mimi si Hizb at-Tahrir, lakini mimi naamini adhabu al-qabr. Sisi tukuzungumzie wewe golo, acha wewe, tukutakia nini sisi wewe? Sisi tuzungumzia asli ya vitabu vyenu vazungumza hivyo, hatukuzungumzii wewe Ali, Ahmad, nani wewe, tukutakia nini wewe? Kama mashia wale mashia humu, utawasikia mashia kule Lamu kwamba sisi tukani masahaba. Wewe nani wewe? Wewe hata huisabiki chochote katika ushia. Wewe mtu wa lugma, ukishakuwa lugma wewe keti kando tu. Ushia una wenyewe bwana, ambao mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atachomwa kwao. Wacha nyinyi, wacha Abubakar na Umar, wao wana matusi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii si dini, umajusi. Kwa sisi tukizungumza tukisema Hizbu Tahrir hawaamini adhabu ya kaburi, ni asli ya madhhabi yao, ya vitabu vyao wanavyovitegemea vyazungumzia hili jambo. Kitabu fulani, ukurasa fulani wazungumza hili jambo. Kwa usije hapa ukajifaa, unajua wale wanaoshindani kweli kweli, za kuja hapa kwamba mimi hapa Hizbu Tahrir, we nani? We nani? Mtu nitokea sijui wapi huko Likoni, sijui kutoka wapi, akwambia mimi, wewe nani? Yala madhehebu yanaanza wapi? Wewe ndio ulianzisha? Si kuna vitabu vinavyotegemewa? Sisi tuzungumzie hivyo vitabu vyenu, wasema hivyo. Na hivi ndivyo unavyotakikana ukizungumza haya makundi. Usimzungumzie yule mtu. Sisi tuzungumzia asli ya madhehebu yenu mnavyoitakidi nyinyi. Sababu mshia sasa hivi ukimwita kama wewe mtukana Abubakar, akwambia ni kama yule mufti wa Dar es Salaam ati ataka kuwathibitishia watu kuwa mashia wasingiziwa. Salala, nani asiyejua kuwa mashia wa kufurisha masahaba? Nani asiyejua hili? Hata mtu ambaye hakuwa soma mashia yuwajua hili. Na leo media zimewafedhehesha, wako wazi kabisa. Eti usimame mbele za watu, bwana yuko pale yule sijui aitwa nani yule mshia wa kule Tanzania mkubwa wao yule ana kilemba kama tairi juu ya kichwa, aitwa nani jina lake? Dhalala, Dhalala, haya Dhalala tu. Yule Dhalala yule ataambia wewe wasemaje? Wasemaje na Abubakar? Ati asimame pale aseme oh, sisi hatusemi hivyo nini? Simwasikia? Sasa ndo nini wafanya sinema hapa na tamthilia. Kisha yule yule Dhalala ana klipu zake kwenye YouTube huku awakufurisha Abubakar na Umar. Yeye huyo huyo mtu mmoja anayesimama mbele za watu.
Kwa sisi tukizungumzia makundi hatuwazungumzii mtu mmoja mmoja, sisi tuzungumzia asli ya madhehebu. Kwa Hizbu Tahrir maa al-asaf ash-shadid ni katika makundi yanayokanusha adhabu ya kaburi, wakataa kuwa kuna kitu chaitwa adhabu al-qabr, kwa sababu asli ya madhehebu yao hawakubali ahadithul ahad ambao ni duna al-mutawatir katika aqida. Si hili tu, kila ambalo limekuja katika hadithi ambayo si katika hadithi mutawatira wao walikanusha. Si adhabu al-qabr pekee, kuna na mengine mengi yanayofuata. Pamoja na kuwa ahadithi zilizokuja kuzungumzia adhabu al-qabr ni mutawatira, zimepokewa kwa njia nyingi na zimekubalika katika umma. Inshallah ile hadithi kwenye Bukhari na Muslim hawakubali wao. Kama hii tutakayoitaja hapa, hadithi iliyopokea Imam Muslim. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: وفي صحيح مسلم من حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فلولا أن لا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, lau kama sikuchelea kuwa hamtazikana nyinyi, ningemuomba Allah awasikilizishe adhabu ya kaburi ile ambayo mimi nasikia. So Mtume sallam alikuwa yusikia. Allah amemjalia yeye yuwasikia watu wakiadhibiwa kaburini. Na ndio utaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam hakuna anayeweza kufika imani yao. Imani yao ni qimma alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau kama sikuchelea watu hawatazikana, ningelimuomba Allah awasikilizishe adhabu kaburi. Lakini waonaje ingelikuwa kwa mfano mwenzako unayekwenda kumzika waanza kumsikia pale, jamaa mwanipeleka wapi jamaa? Kuna mtu atakaribia pale? Hata kumuosha pia zako na za kuwazima mno hapa, na mtu atabakia pale, eti mwapeleka mumfika kaburini pale, mwataka kumtia kaburini pale, ambaye amleteni huyo, kutabaki mtu pale? Hapo makaburini tu, nani atakaribia pale ikiwa watu wasikia adhabu? Nani atakaribia pale mama? Lakini kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala sisi hatusikii wala hatujui kuendelea. Wallahi ukienda makaburini kimya, ukienda wafikiria kule salama kabisa. Angalia, wacha makaburi ya Waislamu, ya kufar, nenda tena watengeza garden juu yake, manyasi yamechongwa vizuri, wewe waona kimya, kumbe hakuna anayejua isipokuwa Allah yale yaliyoko kule chini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ile balaa inayowapata kule chini hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale aliowajalia katika viumbe wake kusikia. So kuna viumbe wasikia. Thumma aqbala biwajhihi faqal, Mtume sallam akawaelekea masahaba kwa uso wake akawaambia, ta'awadhu billahi min adhabin nar, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya moto. Qalu na'udhu billahi min adhabin nar, masahaba wakamuitikia na'udhu billahi min adhabin nar. Qala ta'awadhu billahi min adhabil qabr, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Qalu na'udhu billahi min adhabil qabr, tutaka ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Qala ta'awadhu billahi min alfitani ma dhahara minha wama batan, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na fitna zilizo wazi na zilizofichikamana. Qalu na'udhu billahi min alfitani ma dhahara minha wama batan. Qala ta'awadhu billahi min fitnati ad-dajjal, mtakeni ulinzi Allah kutokamana na fitna ya Dajjal. Qalu na'udhu billahi min fitnati ad-dajjal. Mahallu shahid ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo baada ya kulitaja pia akawaambia masahaba ta'awadhu billahi min adhabil qabri, sababu ni jambo ambalo limethibiti adhabu al-qabr. Na wataja baadhi ya wanaovyuoni kama Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, hata Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa, je, yawezekana baadhi ya watu Allah kuwaonyesha ile adhabu ya kaburi? Akasema ndiyo, yawezekana. Yawezekana kuwa watu fulani Allah akawaonyesha ile adhabu, akaonyesha mfano tu, au naimu al-qabr. Ili jambo lawezekana ikiwa Allah atamtakia mja wake aone, ataona.
Na ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa viumbe wengine wasikie ile adhabu al-qabr isipokuwa aljin wal-ins, majini na watu. Hawa hawajui kinachoendelea pale. Na lau kama wangelikuwa wahisi na wasikie ile adhabu, kwa mfano watu wanaoadhibiwa, wallahi wasingeweza kuishi vizuri katika ulimwengu. We ingelikuwa hatuli sisi, hakuna kula na kunywa. Umpita tu kwa mfano kwenye makaburi vile, ukasikia ile hofu ikakuingia ile, utaishi vipi? Lakini twaenda twazika, tukimaliza kuzika, vipi utakula wapi lunch? Jamaa waenda kula, hata habari hawana. Lakini waonaje ingelikuwa twenda kuzika, yule wale kwenda kumzika yule wamsikia apiga kelele, wakimaliza tu pale kumzika, wakigeuka wale malaika wawili waje pale, kwa mfano alikuwa muovu, wasikia rungu, mabwa rungu jamaa. Mwanzo utarudi kwenu, uenda msikitini. Ukitoka makaburini wakimbia msikitini, uende uswali we usome Qur'an, hutaki kutoka. Maisha yetu yangelikuwa na dhiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, haimaanishi hakuna ili jambo. Lakini sasa angalia mtu vile jeuri, kwa kuwa hasikii, Allah amemrehemu kwa hilo, aruka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema lipo, yasema hamna, sema hamna. Na ndio mmoja katika Mu'tazila alifariki kati wa salaf, bwana mmoja akaenda kumswalia, na si katika Mu'tazila, wenzake wakamlaumu, wewe unaenda kumswalia yule mubtadi', akanusha adhabu al-qabr, asema ndiyo nakwenda kumswalia, lakini si mgeniuliza nakwenda kusema nini? Mimi nakwenda kumswalia kweli. Pale mahali pa kumuombea dua alikuwa nikisema, ya Rabbi, mja wako huyu amekaa maisha yake, tukimwambia kuna adhabu al-qabri washindana, ya Rabbi leo mpe adhabu huyu huko kaburini, mtie adhabu mpaka ajue ni haki. Walikuwepo watu wao na mpaka leo wapo. Na leo katika madrasa hii wanaojiita aqlaniyun, yani wanaotanguliza akili juu ya nas, wako watu wao haamini. Wewe endelea hivyo hivyo, kwani utaishi milele hapa? Utaona yale marungu yale kule ndani yapo ama hayapo, utakwenda kuyaona kule. Hakuna shida, wewe endelea, pinga, fanya istihza, wakebehi wale wanaozungumza jambo hili, kisha usubiri siku yako ukiondoka hapo. Usijali, na sisi pia tutasema ya Rabbi, huyu jamaa alikuwa akifanya dharau, akifanya istihza kuwa hakuna adhabu al-qabr, leo muonyeshe huko, ende akaione vizuri huko. Sallallahu alaihi wasallam. Wa amma na'imu al-qabri, ama starehe za kaburini. So si adhabu peke yake, na kuna starehe pia. Qala falilmu'minina as-sadiqin, starehe ya kaburini ni kwa waumini wa kweli. Qala Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika waliosema Mola wetu ni Allah, kisha wakanyoka sawasawa katika njia, wakafuata maamrisho na kujiepusha na makatazo, hao huwateremkia malaika wakati wa mauti, washuka malaika wa rahma, kisha wawaambie alla takhafu wala tahzanu, msiogope huko mnakoelekea, usiwe na hofu. Jambo jipya, mtu yotoka katika maisha ya dunia aingia maisha mengine, kwa kwambia usiogope, wala tahzanu, wala msiwe na huzni na wale mliowaacha nyuma, msiwe na huzni wala msiwe na wasiwasi na wale mliowaacha nyuma. Kisha wawaambie wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na nyinyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa. Kwa anza pale kustarehe. Ndio nasema sio kila anayekufa kama nkufa ukafikiri da ukwisha. Kuna wengine aondoka kwenye dhiki za dunia na tabu na maradhi na balaa, aenda kustarehe katika kaburi lake. Lakini hili lahitaji amali, Hili lahitaji Muislamu ajipinde katika kufanya amali njema, si kukaa tu ukaona ili jambo mtu yalipata tu hivi hivi, la. Ili upate hizi rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa wewe na wewe jisumbue katika kufanya amali, sio kwa kuwa amali yako ndio itakuingiza peponi, la, ili upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala uingie peponi. Waqala ta'ala falawla idha balaghat alhulqum, yawaje basi itakapofika roho kwenye koo, ile roho inapotolewa ikifika kwenye koo hapo, Allah asema itakuwaje hali ya mtu katika hali kama hiyo? Wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnamtizama tu, mwatazama, hamna mnaloweza kufanya. Hata ufikia madaktari akaambiwa hapa, ainua mikono sema bwana mpigisheni shahada, hatuna tena uwezo wowote hapa, apige shahada tu ndio kilichobaki hapa, ndio mwisho wetu, hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi, wala nyinyi hamuoni. Kuna malaika pale wamezunguka pale, ndio waali jambo la kumtoa roho, nyinyi hamuoni, yeye wawaona, yeye yule anayetolewa roho awaona, lakini nyinyi mmekaa pale hamuoni chochote. Falaula in kuntum ghayra madinin, na lau kuwa nyinyi hamumo katika mamlaka yangu, tarji'unaha in kuntum sadiqin, kwa nini hamuirudishi hiyo roho ikiwa nyinyi mnasema kweli? Hairudisheni hiyo roho. Si nyinyi mwajifanya wajuaji kweli kweli, mwaweza sio? Hayo roho iregesheni. Huyo sasa hiyo atolewa roho, rudisheni kama nyinyi wa kweli. Hamwezi. Yani kuna watu wanavyojiweka katika huu ulimwengu ni kama wao wako nje ya mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakawafanye wanavyotaka wao katika huu ulimwengu. Lakini ukifika wakati huu sasa, ndio pale utatambua kuwa ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Regesha roho kama mwaweza, kusanyikeni nyote mumregeshe maisha kama mwaweza. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa amma in kana min almuqarrabin, basi akiwa ni katika miongoni mwa wale waliokuwa karibu na Mola wake, daraja ya juu kabisa, waliokaribishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, basi ni raha na manukato mazuri na bustani zenye neema nyingi atazipata. Bimaana pale yotolewa roho aona makazi yake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, harufu nzuri yaipata, nyie hamjui chochote, afurahikia yeye. Wa amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun laka min ashabi ila akhir al-ayat. Hizi aya zazungumzia namna anavyotolewa roho mwanadamu na ahwali zao. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المؤمن إذا أجاب الملكين في قبره. Katika hadithi ndefu ya Al-Bara ibn Azib, hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa namna anavyotolewa roho mu'min na anavyotolewa roho kafir au munafiq. Hadithi ndefu, ukiitaka kwa urefu wake rejea katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah. Amezikusanya zile riwaya zote akazikusanya katika sehemu moja. Hadithi ndefu, lakini ndani yake utapata faida nyingi sana. Itakujibizia maswali mengi ambayo pengine labda yako kichwani katika suala la namna mtu anavyotolewa roho. Sasa akimzungumzia yule mu'min, na hapa sikutolewa roho, azungumza mpaka kwenye kaburi atakapowekwa, ile maswali atakayoulizwa, namna atakavyojibu mpaka mwisho. Sasa yule mu'min yule atakapoulizwa maswali yale tuliyoyataja jana, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, atayajibu vizuri sana. Yunadi munadi minas sama, atanadi mwenye kunadi juu kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, basi mtandikieni katika matandiko ya pepo akiwa kaburini kwake.
Wa albisuhu min aljanna, na mumvishe katika mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango unaoelekea peponi, aione pepo, apate ile harufu yake nzuri akiwa kaburini. Qala fayatihi min rawhiha wa tibiha, ule upepo mzuri ule unaonukia manukato wa peponi utakuwa umfikia akiwa wapi? Akiwa kaburini. Na hili ukisoma katika tarehe utakuta pia kuna baadhi ya nyakati Allah subhanahu wa ta'ala hujaalia watu wakahisi jambo hili hissan, kama ilivyotokea kwa Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kuwa walipomzika Imam Bukhari ikawa takriban mwezi mzima yafika harufu nzuri katika ile sehemu ya mitaa waliokuwa wakiishi, na anayekuja pale ahisi ile harufu nzuri. Lakini hili pia nataka nitahadharishe jambo, msije mkadanganywa na makhawarij wanaokwenda zile jihadi feki zile, kisha wakiuawa jamaa zao waje kujaza miski pale, kisha mtu akija, oh, kwanukia harufu nzuri, kumbe warongo. Hilo walikuwa wakilifanya katika nchi mbalimbali. Mwisho kisha wao wakasema walikuwa tuwatia harufu nzuri pale ili wale watu waone kama ambaye kuna. Sasa kijana mwingine akija kutoka wapi? Kutoka Kenya, karibu bwana, ikhwa ikhwa, njoo waitwa. Kisha wale bwana wanauawa bwana, asikia harufu nzuri, oh, mimi pia nataka hivi, avisho mabomu kulipuliwa mbali kule. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa wachungeni waongo hao. Sisi tuzungumza ya kweli. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, kisha akunjuliwe katika kaburi lake upeo wa macho yake anapoona, yani afunguliwe katika ile kaburi lake la wapana. Na huyu ndiye yule atakayesema rabbi aqimis saa hatta arji'a ila ahli wa mali, ya rabbi simamisha kiyama ili nirudi katika mali yangu na watu wangu. Sababu ashajua yuelekea wapi? Peponi. Atamani kiyama kisimame sasa aende aswa peponi, pamoja na kuwa yopata ile starehe ndani ya kaburi lake. Ataambiwa alale, pumzika, lala. Pengine mtu aweza kuuliza, pale ndani ya kaburi pale si tutakaa miaka mingi sana? Kwa mfano wewe chukulia masahaba mpaka sasa zaidi ya miaka 1400 wako ndani ya makaburi, sio? Itakuwaje mtu atahisi ile miaka na ukaa, pengine labda kiyama bado akijasimama ipite miaka hata milioni mfano Allah ndiye anayejua zaidi, lakini ipite miaka mingi, sote hatutoki nje ya aya inayosema qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawmin fas'al al-'adin. Kila mtu atahisi kama amelala pale siku moja tu ama nusu au sehemu ya siku. Si kwa kuwa tuko kaburini miaka utajiona umekaa miaka mingi. Siku ya kiyama utakapofufuliwa utaona kama vile waweza kulala. Mfano wa karibu, sababu kulala ni ndugu ya mauti. Mtu aweza kulala siku hiyo amechoka siku mbili, hakuna mtu nyumbani, akalala hata siku mbili mfano. Kalala magharibi, wewe akiamka magharibi aona bado siku ni ile ile, kumbe hajaswali swala za siku mbili. Hamjaona watu wakifanyika hivyo? Hata wewe labda ushafanyikiwa hivyo. Siku moja unchoka ukalala, ukija ukishtuka hivi siku ya pili wewe una bado uko siku ile ile, kumbe ulilala Jumamosi, Jumapili unamka Jumapili usiku ndio unamka, hakuna mtu nyumbani, labda umechoka. Na ukishakuwa na zile pazia za kufunga funga zile hivi, giza hakuingii mwangaza, aweza kupitikiwa shekhi. Yatokea, na hiyo ni usingizi tu wa duniani. Kef bil maut, mauti zaidi. Kwa usione kuwa kwa kuwa utatiwa kaburini pale utaketi miaka na miaka na utaona ni kitu kidogo tu, ni wakati mfupi sana. Wacha mu'min, kafir atakapofufuliwa siku ya kiyama pia hatoki nje aya qalu labithna yawman au ba'da yawm. Na tuna mfano mzuri wa ashabul kahf. Ashabul kahf sio kuwa wamekufa pale, walikuwa wamelala ile miaka waliolala zaidi ya 300 walikuwa wamelala, lakini walipoamka wakaulizana kam labithtum, qalu Labithna yawman au ba'dha yawm. Na hii ilikuwa ni hapa hapa duniani, ni usingizi tu wa kawaida. Miaka zaidi ya 300 wamesema wenyewe kwa sisi tumelala siku au sehemu ya siku. Basi namna hiyo ndiyo mauti yatakavyokuwa pale ndani ya kaburi. Wale wanaoadhibiwa kwenye kaburi pia itakuwa ndiyo hali yao. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, na tulikuwa tumelala, nani ametufufua kutoka katika usingizi wetu? Sasa jamaa za kutumia hii aya akasema, ona hata wale wakosefu pia watasema tulikuwa usingizini, kwa hivyo walikuwa hawaadhibiwi. Wewe wacha mzaha. Ile adhabu ya akhira wakiipima na ile ya kaburi wataona kama afadhali ile ilikuwa ni usingizini, kwa namna ilivyokuwa kali adhabu ya akhira. Sio haimaanishi kuwa walikuwa hawaadhibiwi kule. وقد ضل قوم من أهل الزيغ فأنكروا عذاب القبر. Na kuna watu waliopinda wakapotea katika hili jambo, wakakanusha adhabu al-qabr wa naimahu, na neema za kaburini wakazikataa zote. Zaimina anna dhalika ghairu mumkinin limukhalafatihi alwaqi', wasema hili jambo wadai haliwezekani kwa sababu la khalifu hali halisi. Qalu fa innahu law kushifa 'anil mayyit fi qabrihi lawujida kama kana alayhi, kwa sababu wasema tukimfukua yule maiti kwenye kaburi lake twampata yuko vile vile, hajabadilika. Walqabru lam yataghayyar bisi'atin wala dhiqin, na ukiliangalia kaburi liko vile vile, halijapanuka wala halijafinyika. Kwa wakawa wazungumza maneno kama haya. Haya ndio madai yao. Wao watakawaone kwa macho hivi, yani kama ambio kuna adhabu ya moto haiwezekani bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijaona. Yasema yeye hajaona. Na hii yanikumbusha kama ukimwambia mtu kuna simu ya iPhone yapima pressure, yapima sukari, mfano mwambie, akwambia hakuna kwa sababu yatumia kabambe. Sasa wewe una kabambe, hujui wewe. Walionazo washaona. Sio kila ambacho wewe hujakiona hakiko. Ukifanya hivyo utakataa mambo mingi. Juzi nilitaja ile ilmu sisi tulionayo chache, zaidi ya 99% ya vitu katika ulimwengu hatujui sisi. Yani wewe unachokijua wakipa asilimia gani katika ulimwengu? Wataka tukupe 10? Ah, wewe alama 10, haile 90 usojua. Yani ukiwa wewe utakataa kila ambacho wewe hujakiona, ama kwa vile wewe hujui, basi utakataa mambo mingi ambayo yako kweli, wewe utayakataa. Kwa nini? Kwa sababu sema mimi sijaona. La, masala si wewe unaona ama ukuona. Kuwepo au kutowepo hakutegemei wewe kujua au kuona. Wewe ni mtu mdogo sana kujifanya unataka kujua mambo yote au kuyaona mambo yote kwa macho. Alafu tofauti ya huyu aamini ghaib na huyu haamini ghaib iko wapi? Iko katika mambo haya. Huyu haamini ghaib na huyu haamini ghaib. Lakini hawa ndio watakaokuwa katika wale ambao siku ya kiyama watakapokuwa adhibiwa waulizwa, afasihrun hadha am antum la tubsirun? Haya sasa jibu, huu moto mlikuwa mkisema ni huu ni uchawi huu, hamuoni sasa? Mpaka aje aone ayanan kwa macho yake aadhibiwa, ndo atajua kumbe ilikuwa kweli. Lakini baada ya nini? Hawa tutakuja kuwazungumzia kikao kitakachokuja inshallah biidhnillah. Tutakuja kuwazungumzia hawa wanaokanusha adhabu ya kaburi na jawabu lao kwa akili na dalili kuhusu suala la adhabu ya kaburi. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.